Shikamoo mpenzi msikilizaji wa chaneli, habari za siku nyingi. Zimepita siku nyingi bila kutia kitu kipya hapa, lakini siku ya leo nimeleta aina za mashairi na bahari za mashairi. Kuna watu ambao wanayaainisha mashairi kufuatana na mishororo iliyoko kwenye kila ubeti, yaani mshororo mmoja kwenye kila ubeti, mishororo miwili, mitatu, minne, mitano, sita, saba au mishororo 10. Ukisoma vizuri kwenye maandishi haya utaona majina ya mashairi hayo kutokana na mishororo ya kila ubeti. Pengine aina za mashairi ni tofauti na bahari za ushairi. Yaani tukiangalia bahari za mashairi tunazingatia muundo wa shairi kwa kuzingatia mtiririko wa vina, mizani, vipande na mpangilio wa maneno. Kwa hiyo shairi haliwezi kuwa la aina mbili, kwa mfano likawa taribia na takmisa kwa wakati mmoja, lakini shairi linaweza kuwa katika bahari zaidi ya moja. Tukiangalia shairi lenye mshororo mmoja kwenye kila ubeti, hapo linaitwa tamolitha au tathmina, au pengine umoja, tathnia, uwili, tathilitha, utatu, tarbia, unne, takmisa, utano, tasdisa, usita, tasbia, usaba, na shairi lenye mishororo 10 kwenye kila ubeti, hilo linaitwa ukumi. Sasa kwenye bahari za ushairi kuna shairi liitwalo utenzi, yaani ni shairi lenye kipande kimoja kwa kila ubeti, yaani beti zake zina nini? Zina mishororo yenye kipande kimoja tangu ubeti wa kwanza hadi ubeti wa mwisho. Shairi lenye vipande viwili linaitwa mathnawi, yaani kipande cha ukwapi na utao. Mashairi mengi yameumbwa kwa namna hii. Aina ya tatu ya bahari ni ukawafi. Ukawafi ni shairi lenye vipande vitatu, yaani kipande cha kwanza ukwapi, kipande cha pili utao, kipande cha tatu mwandamo au mwandamizi katika kila mshororo kwenye kila ubeti. Hapa nimekutafutia mfano kama kwenye mshororo wa kwanza, nikupe nini nishukuru kwa malezi, mapenzi na riziki. Unaona kuwa mshororo huu una vipande vitatu. Shairi lingine ni mavue. Ni shairi la vipande vinne: kwapi, utao, mwandamo na ukingo. Hayo ni majina ya vipande kwenye mshororo iwapo una vipande vinne. Sasa ninakuomba ubonyeze kitufe cha subscribe halafu uendelee kujisomea mwenyewe. Pale ambapo utakuwa na tatizo ndipo tutashirikiana. Acha nianzie juu.
Asante.